Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Napenda kukaribisha katika channel ya Dimmo TV, channel ambayo imekuwa ikikuletea masuala ya husio tiba za asili. Kama ni mara yako ya kwanza kuweza kushiriki katika channel yetu hii, na kusihi sana usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare video zetu. Na kama nawe ni mshiriki mzuri wa masuala haya ya tiba, basi chukua fursa hii ya kuweza kuisambaza video hii katika magroups ya namna mbalimbali ili nao waweze kupata kujifunza mambo ya husio tiba za asili. Video yetu ya leo utapata kujifunza faida inayopatikana juu ya maji ya bahari kwa kuondosha nuksi au mikosi katika mwili. Lau kama ulikuwa labda ufahamu maji ya bahari faida yake juu ya kuweza kuondosha nuksi au mikosi katika mwili, basi wakati huu ni wa wewe kufahamu kwamba maji ya bahari yanaweza kukuondolea matatizo ya nuksi au mikosi katika mwili. Ukijiona kwamba una mazonge mengi katika maisha yako ambayo yanakusumbua, shughuli zako nyingi zimefungamana, biashara zako nyingi unazoziendesha hazina muendelezo uliokuwa mzuri kiutokaji, labda huna wateja, sawa, biashara yako haina mwitikio mzuri kwa watu, wewe mwenyewe labda una nafasi fulani katika ofisi, lakini umekuwa ni muda mrefu sasa hupandi wala hupati cheo katika nafasi hiyo, aidha iwe ni kampuni au taasisi. Vile vile kwamba kama ni mtu ambaye unajiona kwamba una mikosi katika mambo yako, bimaana kwamba mambo yako mengi yale ambayo unayoyalenga, mambo yako mengi yale ambayo unayoyakusudia ili wewe uweze kuyashika na kuweza kusonga nayo mbele katika maisha yako, bimaana kwamba uweze kuinuka kiuchumi, uweze kupata pesa, uweze kufanikiwa katika yale ambayo wewe unayotegemea. Lakini imekuwa ni changamoto kubwa sana ya kuweza kuendelea kiuchumi, ya kuweza kuendelea katika maisha yako kutokana na matatizo ya giza chafu katika mwili. Bimaana nikizungumzia giza chafu nazungumzia kwamba ni nuksi au mikosi. Sasa kama utakuwa unajiona una tatizo au una matatizo ya namna hii, basi chukua fursa hii ya wewe kuweza kujifunza kwa darasa hili kwa kutumia maji ya bahari dhidi ya kuweza kuondosha matatizo ya nuksi na mikosi katika mwili wako. Utafanyaje sasa ili uweze kunusurika na matatizo ya kujiondoshea nuksi katika mwili? Kwa kutumia maji ya bahari. Njia ni hii hapa. Kama utakuwa una uwezo wa kuweza kuyapata maji ya bahari, aidha labda upo karibu na bahari, hususan kwa watu ambao wanaishi pwani. Nikizungumzia pwani ni watu kama Dar es Salaam, Tanga, Melewa, Mtwara na sehemu nyinginezo ambazo ziko pembezoni mwa bahari ya Hindi, basi inakuwa ni vyepesi na rahisi sana kuweza kuyapata haya maji ya bahari. Kama labda ni mtu ambaye upo karibu na bahari na unaweza kuyapata haya maji yako, basi mimi ninachokuambia fanya taratibu hii ili iweze kukunusurisha juu ya kuweza kuondosha matatizo ya nuksi katika mwili wako. Namna ya kwanza kabisa, tafuta ya maji ya bahari. Namna yote ile kuyachota utategemea wewe mwenyewe utakavyokuwa umeyachota. Kama utajaza ndoo nzima, kama utajaza pipa, ni wewe, ni kulingana na uwezo wako wa ubebaji juu ya maji ya bahari. Na kama uko mbali labda na mazingira ya Dar es Salaam, unaruhusiwa kuweza kuyatuma ili yaweze kukufikia popote ulipo. Na hata katika maduka ya dawa za asili, maduka ya dawa za Kiarabu, maji haya yanapatikana. Nayo yatakufaa kwa kuweza kuondosha matatizo ya nuksi au mikosi. Iwapo utakapopata haya maji, basi njia ya kwanza kabisa ambayo inatakiwa wewe uweze kuifanya, kithirisha kuyaoga kila siku asubuhi na jioni kwa manuizi ya kuweza kuondosha nuksi na mikosi. Na katika utaratibu huu utahakikisha kwamba unatumia ndani ya wiki 2 mfululizo, bimaana siku 14 kwa ajili ya kujiondoshea matatizo ya nuksi au mikosi kwa kutumia maji ya bahari. Hii ni namna ya kwanza kabisa. Na namna ya pili, basi chukua maji haya ya bahari. Ukishachukua haya maji ya bahari, hakikisha ndani yake unaweka dawa ambayo inaitwa habati nuksi, unaweka dawa ambayo inaitwa nyota na dawa ambayo inaitwa muosha fedha. Hizi dawa tatu ukishaziweka, unahakikisha kwamba unajifusha nyungu kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni, asubuhi na jioni, kwa kujifusha nyungu. Hii ni njia ya pili kwa kuweza kuondosha matatizo ya nuksi au mikosi katika mwili kwa kutumia maji ya bahari pamoja na dawa tatu hizi ambazo ni nyota, mosha fedha pamoja na habati nuksi.
Njia tatu ambayo pia itakuwa ni njia ya mwisho kabisa, basi tafuta maji ya bahari. Ukishapata haya maji ya bahari, namna utakavyoweza kuyafanya, basi hakikisha kwamba haya maji unaongezea chumvi ya mawe, unaweka na chumvi ya mawe. Kisha baada ya kuwa umeshaweka na chumvi ya mawe, unaweka na magadi chumvi. Hivi vitu viwili vinaingia katika maji, bi maana chumvi ya mawe, magadi chumvi, unaweka pamoja na maji ya bahari. Alafu utakuwa unafanya matumizi ya kuoga kila siku usiku, usioge mchana, kila siku usiku kuanzia mida ya saa 3, saa 4, saa 5 mpaka saa 6 mwisho, unakuwa unakoga haya maji kwa ajili ya kuweza kuondosha matatizo ya nuksi na mikosi katika mwili kwa manuizi ambayo wewe unayoyahitajia. Natumai utakuwa umenielewa vizuri. Kama kuna sehemu ambapo hujaelewa, basi waweza ukaacha komenti yako hapo chini. Na kama unahitajia visomo vya dua, tiba za maradhi ya namna mbalimbali, basi waweza kufika ofisini kwetu Tegeta jijini Dar es Salaam. Anayekuletea darasa hili si mwingine ni mie wako Maalimu Kombo. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.